Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wahdi qalbi wa saddid lisani bihaqqi sayyidina Muhammadin sayyidi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسول الله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. يا معلم إبراهيم علمنا، يا مبدع البداع اللهم فهمنا فإننا لا نفهم عنك إلا بك. إلهي وسيدي ومنك مدادي، عليك معتمدي، إياك نعبد إياك نستعين. اللهم افتح لنا حكمتك وانشر علينا رحمتك يا ذا الجلال والإكرام، يا من بيده مقاليد الخير كله وإليه يرجع الأمر كله. يا فتاح يا عليم يا فتاح يا عليم يا فتاح يا عليم، افتح لنا فتحا مطلقا من عندك يا أرحم الراحمين. وبعد، الحمد لله, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuafikia kurudi tena katika maaduba kama hini, meza ya kutafsiriwa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tumesikia mengi na kufaidika na mengi. Inshallah Mwenyezi Mungu aijalie haya ambayo kwamba tuliyosikia yawe yatakwenda kutunufaisha hapo ulimwenguni na kesho akhera, iwe ni sababu moja ya kutuweka sisi katika mahala paradhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika maudhu leo nimependa kuzungumzia masala ya tahajjud na qiyam al-layl, kwa kuwa hivi sasa twashuka kuingia katika kumi la mwisho, kumi ambalo kwamba latakikanwa kila moja ajifunge masombo, kila moja aweze kusimama wima katika kuzidisha ibada na kadhalika kuongeza zaidi qiyamul layli. Ndio wakati ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiguria msikitini kwa sababu ya kuwa apate nafasi kubwa ya kuweza kufanya ibada na apate nafasi ya kuweza kuinda Lailatul Qadri impate katika hali kama hiyo. Kwa ajili hiyo na sisi pia inshallah tunuilie muda wetu tuweze kuimaliza zaidi katika qiraatul Qur'ani, tahajjudi usiku, kuliko watu kuzunguka na kuangalia nguo na kuingia duka hili na kutoka kwenda katika duka lingine. Vishawishi ni vingi sana hivi sasa katika kumi la mwisho, kwa sababu nafsi haitaki mambo kama haya yatushughulisha sisi katika mambo ambayo kwamba ya kiulimwengu. Tutosheke na hadithi mbili tu katika masala ya tahajjud na qiyamul layli. Qiyamul layli, ulama wametuambia tofauti ya tahajjud na qiyamul layli. Tahajjud ni swala ambayo kwamba Muislamu huswali baada ya kulala, baada ya kutoka kwenye usingizi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye Qur'ani ameambiwa, wa minal layli fatahajjad nafilatan asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Wa minal layli, kutoka na usiku, fatahajjad nafilatan, swali tahajjud kwa nia ya sunna. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa amekhutubiwa kwa lugha ya lazima, fatahajjad nafilatan asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kukufufua wewe katika al-maqamul mahmud, memo na msimamo wenye kuhimidiwa. Na msimamo wenye kuhimidiwa unao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa ajili hiyo Mtume huyu sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyopokelewa na Jabir radhiallahu anhu qala Sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul inna fil layli la sa'atan. Mtume sallallahu alayhi wa sallam anasema hakika katika usiku kuna saa. Katika jumla ya masaa mengi kuna saa moja, la yuwafiquha rajulun muslimun, hatoyafiki kubahatika kupata saa kama hii mtu yeyote ambaye kwamba ni Muislamu, yasalu Allah ta'ala khairan, akawa katika saa kama ile yuamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala khairi min ad-dunya wal akhirah, khairi kutoka na dunia, khairi kutoka na akhira, illa a'tahu iyyah, ila Mwenyezi Mungu humpa khairi kama hiyo. Wa kullu dhalika fi lailatin, wa kullu lailati, maana yake kila haya yote huwa katika kila usiku, kila usiku saa kama hiyo ipo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka. Kwa ajili hiyo sisi Waislamu twatakikanwa huu usiku tuupatilize katika kuitafuta saa kama hili. Jaribu kusimama usiku kufanya ibada, hasatan katika hili kumi la mwisho, lisikupotee katika masoko wala katika mabarabara. Tuswalini tarawih, turudi tupumzike, tusimame qiyami leili, twende tufanye tule dako yetu, turudi msikitini. Ala kulli hal, tujipinde katika kumi la mwisho ili tuweze kupata nafahat na baraka na siri iliyoko ndani ya kumi la mwisho. Hadithi ya Abi Huraira radhiallahu anhu. Abi Huraira alipokea hadithi kwa Mtume kutoka na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, rahimallahu rajulan, amrahamu Mwenyezi Mungu mtu au mwanamume, qama minal layli, alisimama kusimama kufanya ibada kutokana na usiku wake, kisha wa aiqadha imraatahu, na akamnyanyua na kumtanabahisha na kumwamsha mke wake. Mfano saa 9 za usiku umenyanyuka kwa ajili ya kufanya ibada ya tahajjudi, kwa ajili ya kufanya ibada ya qiyamul layli. Qiyamul layli huwa huweza kuswali baada ya ghurubi shamsi, baada lishai ila qabla tulu'i alfajri, yani kullu qiyamin tahajjudun wa laysa kullu tahajjudin qiyam. Wenye ulamai katika kiasi kutambia kila qiyamul layli yaweza kuingia katika tahajjud, lakini walaysa kullu tahajjudin min alqiyami, kwa sababu tahajjud tumeeleza kwamba ni swala ambayo kwamba Muislamu huswali baada ya kulala, yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama. Kwa ajili hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuombea mwanamume ambao kwamba amenyanyuka usiku kufanya ibada na akamwinua mke wake. Fa in abat, mwanamke akiwa amekataa, mathalan pengine amekuwa mzito kunyanyuka, fanadaha fi wajhiha alma, akamnyunyizia kwenye uso wake maji ili anyanyuke kuweza kuswali. Hujaambiwa utukue bakora umtandike, wala hujaambiwa ya kuwa umtie magumi. Haa, tukua tu maji kidogo umnyunyizie kwenye uso wake. Lengo la shabaha ni kumpotezea usingizi, hata usingizi uruke, anyanyuke naye pia aswali salatu tahajjudi. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, rahimallahu mra'atan, amrahamu Mwenyezi Mungu mwanamke, qamat min al-laili, akanyanyuka usiku kufanya swala au kuswali swala ya usiku, min al-laili fa aiqadhat zawjaha, na kadhalika akamnyanyua na kumwenusha mumewe. Ye mwenyewe ako tayari na hakutosheka nafsi yake, bali akawa yuamwenusha pia mume wake.
Fa in aba, mume pia akikataa, kwa sababu sisi wanaume wengine ni wale ambao kwamba ukimwenua mtu mpaka mathala mengine nusu saa bado mpigie mayowe tu, inuka inuka. Hata hizo daku mara nyingine inaweza kuwa ikapoa kwa sababu ya kunyanyuliwa mume kama huyo. Ikiwa yeye bado hulala tu, fanadhahat fi wajhihi, mwanamke akatukua maji na yeye pia akamnyunyizia kwenye uso wake. Lakini sisi pia tunapofanyiwa na wake zetu namna hiyo, usiinuke ukaanza kumtandika, wewe huna heshima. Hii ni msaada ambao kwamba Mtume ameeleza tusaidiane katika kuswali tahajjudi. Kwa ajili hiyo sote tusaidiane, wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Katika masala albirri wattaqwa tusaidiane, mume amsaidie mke, mke amsaidie mume katika masala ya taqwa. Na nikimalizia kisa, kuna mmoja katika salihin, imeelezwa katika kitabu cha Dalilu Sailina ya kuwa kuna mmoja katika wema waliotangulia alitoka jihadini kwa muda ameketi. Aliporudi mumewe ule mke akawa ana shauki na mahaba na kumkongowea mumewe, kwa kuwa ametoka jihadini muda mwingi hawakuwa ni wenye kupambana. Lakini ule mume akapitia msikitini ikiwa ni wakati wa usiku, akaketi akaendelea na qiyamu leili, akaswali mpaka alfajiri. Mke huku ametengeza kila kitu na akajipamba kumsubiri mume. Mke akamwambia, tulikuwa tukusubiri sisi, tumejiandaa, lakini ukapitia msikitini ukashughulika na swala mpaka kumepambauka. Ule mume akaambia, nilipoingia msikitini kuswali, fikra zangu zote zimenienda katika hurul ain. Hata wewe nafikiria hurul ain hao ambao kwamba tuliowekewa sisi. Nishakusahau wewe hata hiyo nyumba yako pia. Kuntu atafakkaru fil hur fil janna, nilikuwa mimi nawaza namna gani nitapokelewa na mke wa peponi, namna gani tutapambana, wewe na nyumba yako nishakusahau. Hivi ndio sasa wanaambia na kukumbuka kama mimi nina mke ulimwenguni. Hivi ndivyo namna ambapo kwamba watu wanakuwa na himma, wanakuwa na msimamo katika kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwenda katika kusimamisha sunna kama hizi. Ndugu Waislamu, kama sura tulivyotangulia kuzungumza, muda wetu mwingi hasatan katika kumi la mwisho tunashawishika na masala istidadi ya Idi. Haya ni mambo ambayo kwamba mtu aweza kufanya kwa masaa fulani, lakini sasa tukitoka kwenye tarawih twazunguka, si wanawake si wanaume, utaona barabara imejaa kana kwamba misikiti haihitaji tena watu, si Mombasa si wapi, kila sehemu. Na mpaka imekuwa sasa barabara husheheneka na biashara usiku, badala watu wajae msikitini. Haya mambo tafadhalini yasitutukue sisi kutukosesha tarawehe na tahajjudi. Tusimame wima, tusimame kisawasawa, ili tuweze kupata hii fadhila kubwa ambayo kwamba iliyoko katika kumi la mwisho. Kwa haya machache nasema assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.